Kuna utaratibu wa tambiko ambao utafanyika hadi kabla ya utaratibu mwingine.
Tanga.
Usinasoma pale utaratibu huo. Sio umepewa eh.
Huwezi jua kila watu wanaweza wakawa na mila zao za kutambika, ndio maana kina Shamira na wenyewe na mila zao.
Yeah.
Karibu Shamira.
Karibu Shamira.
Habari za Tanga.
Salama.
Hivi Tanga ulisema sehemu gani vile?
Tanga kwa Njeka.
Kwa Njeka.
Kwa Njeka eh.
Kwa mjini kumbe. Kwa Njeka Tanga.
Kwa hiyo Gea kwa Njeka unapajua.
Napajua.
Tanga unapajua. Kutambika ndo ujui.
Sijajua kwani kabila gani Shamira?
Msambaa.
Msambaa.
Gea wewe si Msambaa?
Basi inawezekana tambiko lao linafanana na la kwetu. Taona.
Aya sawa. Hebu tukumbushe Shamira story yako.
Ya kupoteana na mama.
Weka mic vizuri.
Sogeza hivi.
Mimi mama yangu anaitwa Zainabu Amos. Ndio siku hiyo nikasikiliza kwenye hichi kipindi chenu. Kasema hebu ngoja na mimi nijaribishe kutuma hiyo si ndio voice.
Voice.
Voice note.
Yeah.
Ndio nikasema nilipomaliza kusema ndio na nyie mkaa mko hewani.
Sawa, sisi tunataka tujue, utukumbushe mama yako ulipata story gani?
Mlipoteana vipi yani?
Mimi niliambiwa na bibi yangu.
Sawa.
Ila bibi yangu alikuwa ananipenda sana, hajaniambia full story. Ila sasa story yenyewe nilisikia na mama yangu ambaye waliolewa wote wawili. Mama yangu alivyokuja kumzika baba akaniambia, kaambia Shamira mama yako hajarudi? Nikamwambia hajarudi mpaka sasa hivi. Kaambia haya niambie wewe nitasababisha nipate mama yangu. Akaambia mama yako tuliondoka siku hiyo. Aliniambia mimi naondoka, sitaki niende na mtoto wa mtu, nikifika kwetu nitafukuzwa. Kaambia sawa. Sasa akawa ameondoka. Walipofika njiani, naambiwa mama yangu ule mdogo akimnyonyesha mwanae, mama yangu analia. Anasema namkumbuka mwanangu. Akamwambia usimwache mwanao, ni mdogo sana. Niliachwa na miezi 6. Ndio mamangu akawa analia, anakamua maziwa chini. Kukamua maziwa chini, akawa hamna jinsi. Mimi ndio hivyo ninavyojua tu, sijui vingine kwa sababu nilikuwa mdogo sana
Ulivyohadithiwa. Na uliambiwa uliachwa na miezi mingapi?
Miezi 6.
Ah, uliachwa na miezi 6. Kwa sasa una miaka mingapi?
37 naona. Yote mimi sijui, mamangu ndo anayejua.
Ah. Huyo mamako ambaye unasema alikuwa anakuhadithia mamako gani?
Yaani waliolewa wawili na baba yangu.
Ah, okay.
Yaani mke mwenzio na mama yako.
Ndo alikuwa anakuhadithia.
Ndio alikuwa ananihadisia. Ananiambia tulipoondoka tuliandika barua. Bibi walitoroka.
Kwa hiyo waliondoka wote wawili. Lakini yeye aliondoka na mtoto wake. Yeye mama ndo akakuacha. Baba yupo?
Baba kafariki.
Wakati wa uhai wake baba hakuwahi kukugusia chochote kuhusiana na mamako.
Ananihadisia ila shoti shoti tu.
Hivyo shote shote aliwahi kukuambiaje?
Aliniambia tulikutana Arusha kipindi hicho na mama yako. Kwa hiyo ndo tukaja Sambani, kuja Sambani ndo naye baba akaondoka. Alipoondoka ndo nikaachwa na bibi na huyo nao kina mama.
Na uliachwa peke yako?
Yaani mama alikuzaa wewe tu? Miaka mingi akiwa na miezi.
Na miaka mingi. Sawa, basi tuletee mama pia.
Unataka shangazi kwanza?
Ah, tumeambiwa kwanza kuna shangazi eh?
Shangazi aje kutambika kwanza.
Aya, shangazi amesema kwanza aje yeye kabla wewe haujakutana na mama.
Kabla ya mama.
Aise, muda mrefu sana.
Mrefu.
Amekuacha unanyonya miezi 6.
Kwa hiyo hata umjui.
Una watoto?
Hata akitokea hapa.
Una watoto? Una watoto wangapi?
Watatu.
Watatu. Ah, okay. Huyu shangazi anayekuja hapa ndo shangazi ulikuwa unakaa naye?
Ndio.
Ah, ndo shangazi unakaa naye.
Ndio aliyenilea na bibi.
Ah, okay. Shangazi anamjua mamako? Yeye shangazi.
Sidhani. Sikumbuki yani kinachoendelea.
Hujui chochote.
Hujui.
Haujawahi kumuuliza sasa shangazi, kwani wewe mama unamjua umjui?
Mimi naona alivyokuwa naishi nao, kwa sababu nilikuwa naishi nao vizuri, walikuwa wanaona huruma kuniambia.
Ah, okay. Shangazi karibu.
Shangazi karibu.
Haya, karibu sana shangazi yetu. Shangazi pole na safari.
Asante sana.
Shangazi, mamake Shamira unamfahamu kwa sura?
Mama yake nikimwona naweza nikamfahamu.
Ukimwona unaweza ukamfahamu.
Ndio.
Maana ulimuona muda mrefu sana.
Tangu 85.
Tangu 85.
Tangu 85.
85.
Muda mrefu.
Mara mwisho kumuona.
Ndio.
Kwa maana Shamira ndo hamjui kabisa.
Hamjui, aliachwa na miezi 9, yeye amekosea.
Ah, amekosea miezi.
Ni miezi 9 ndio.
Miezi 9.
Aliachwa na miezi 9.
Miezi 9.
Okay.
Ah, okay.
Ndio.
Ah.
Mlifanya jitihada za kumtafuta pia?
Kwa kweli hatujafanya jitihada za kumtafuta kwa sababu alimwacha mtoto mwenyewe.
Ah, okay.
Yaani kama vile mtu akimwacha mtoto si kwamba hamtaki. Hatujamtafuta.
Ah, okay.
Hatujamtafuta kwa kweli.
Sawa.
Ila yeye kuna kipindi alitangaza Radio 1.
Aliwahi kutangaza.
Akasema anamtafuta mtoto wangu Shamila. Kwa hiyo wale waliochukua zile namba za simu nikamwambia mmekosea.
Ah, okay.
Mngemwambia huwezi kumtafuta kwa sababu unajua ulipomwacha.
Sawa.
Maana anajua alipomwacha. Kwa hiyo sio
Kwani pale alipomwacha mpaka leo boma lipo?
Lipo mpaka leo.
Ya, ni moja kati ya swali ambalo pia kina mama tunapenda kuwauliza hapo baadaye.
Ndio lipo.
Sawa. Lakini kubwa hapa leo ni kumuona binti yake. Kumuona mwanawe. Na kukuona wewe vile vile.
Na mtoto kumuona mama yake pia.
Mtoto kumuona mama yake. Haijalishi vitu gani vitakuwa vimepita, lakini bado ile moment ya mama kukutana na mtoto wake kwenye maisha ni moja kati ya jambo la msingi sana.
Sana.
Na ukizingatia binti mwenyewe ndio amemtafuta mama yake.
Mama ni mama. Ndo amemtafuta.
Na kapambana.
Amepambana kweli.
Kapambana sana eh? Da, maskini.
Maana alidai mimi kwa umri huu niliokuwa nao. Sasa wa kumlea mwenzake ni nani? Nimtafute tu nimjue basi.
Sawa sawa, ni kweli. Sasa shangazi ukatuambia kabla hujakutana na mama kuna jambo kidogo.
Ndio.
Niko nakuja huko huko Husna.
Kabisa la kufanya.
Si tumekuruhusu?
Kwa sababu ni muda mrefu sana.
Ni kweli muda mrefu.
Ni muda mrefu.
Maana kila kabila ina mila.
Ndiyo, kila kabila ina mila.
Kila kabila ina mila.
Ndio.
Sawa.
Maana nimuuliza kijana ambaye ametufuatilia mpaka kutuleta tulipolala, nikamwambia kuna 1 2 3.
Sawa.
Kuna wakubwa wangu. Siwezi kukuwapata.
Shikilia hivi shangazi.
Ndio. Kwa hiyo ndio hivyo. Takiwa tufanyie mama yake akitokeza, kuna jinsi ya kuwafanyia, ndio wakutane, ndio wasalimiane, ndio wapeane mikono.
Mfanye mila.
Ah, kabla hawajapeana mikono ndo ufanye hiyo mila.
Ndio. Ya, ni kitu kidogo tu sana.
Sawa, tumekuruhusu shangazi.
Sawa.
Haya.
Haina shida. Haya basi weka maiki chini hapo na Shamila naye weka maiki chini hapo. Ehe.
Shangazi andae mila yake ya Kisambaa.
Sasa unakuwa unasimama shangazi.
Nasimama.
Haya.
Atasimama.
Na Shamila naye anasimama.
Nasimama na mama yake basi hapo.
Anakuja mama.
Haya, basi simama shangazi. Basi Shamila usikutane na mamako kwanza mpaka shangazi amalize.
Afanye mila.
Haya, simama na wewe Shamila basi. Simama. Haya, tuletee mamake.
Tambiko lije mpaka huku.
Shamila angalia kwenye screen umuone mamako.
Yeah.
Kwa mara ya kwanza.
Yeah.
Maana humjui bi mkubwa.
Hamjui, kaachwa na miezi 6 jamani ananyonya.
Yeah.
Hawezi kukumbuka chochote.
Miezi 9.
Miezi 9
Miezi 9, muda mrefu sana.
Sana.
Kwa mara Shamila, huyo ndo mamako mzazi.
Unaogopa tambiko?
Pole sana, pole sana, pole. Huyo ndo mamako Shamila.
Karibu mama.
Haya, mama, mama, mama njoo hapa, mama njoo hapa, mama njoo hapa.
Mama, mama.
Mama, ngoja kwanza ifanyike mila. Ngoja ifanyike mila.
Mama, mama, mama Shamila. Ah, ngoja kwanza wafanye mila mama.
Ngoja kwanza ifanyike mila.
Haya.
Na we mama ramba hiyo.
Haya, tena mara ya pili. Haya, mama na wewe ramba. Kula, haya.
Mcheze wa sambaa.
Tayari.
Tayari mama. Haya mama, mkumbatie mwanao. Hapo sasa mama unaruhusiwa kukutana na mwanao.
Yeah.
Mama huyo ndo Shamila ulomwacha akiwa na miezi 6, miezi
9 usna.
9.
9.
9.
Leo na yeye ni mama mkubwa sana. Shamila pole. Pole sana Shamila. Lia Shamila, lia. Lia utoe dukuduku lako. Pole sana. Pole shangazi. Haya.
Husna, baadaye shangazi nitamtafuta.
Haya, usilie, usilie Shamila, shangazi anakwambia umemtaka mama, umemtafuta mama.
Unataka mila? Umempata.
Mama ndo huyo hapo umempata. Usilie, pole sana. Haya. Shangazi, kwanza hongera kwa ulezi.
Asante sana.
Mwenyezi Mungu akubariki.
Amina.
Yeye ndo akukulipa, hakuna mwingine.
Kabisa.
Kama ulivyosema mwenyewe tangu 85 kumuona wifi yako. Na ulivyomuona umemkumbuka.
Huyu Namkumbuka ni hata juzi tulivyounganishwa niliongea naye.
Uliongea naye.
Na nikamweleza mawili matatu akaniambia tuishie hapo hapo.
Sawa sawa. Kwa hiyo ndio yeye.
Ndio. Ni yeye.
Sawa. Kwa hiyo
Ndio yeye.
Wewe umenisahau?
eti unamkumbuka eh?
Umenisahau?
Haya.
Anamkumbuka.
Tangu 85 mpaka leo hadithi ni nyingi, hatuwezi kuzihadithia zote.
Nyingi sana.
Kama ulivyosema hadithi ni nyingi na sisi tunaona hivyo, lakini kubwa letu kubwa ni kuwakutanisha mama na mtoto.
Nyingi sana.
Ningependa nimsikie mama kwanza, ana lipi la kuzungumza baada ya kukutana na mtoto wake tangu miaka 80 mpaka leo hii 2024 saa 6 mchana huu.
Mimi namshukuru Mungu, muendelee kuendeleza ili nani lenu, shirika lenu. Yaani namshukuru Mungu sana. Ambao wana matatizo kama ya kwangu, Mungu awabariki, wakumbuke kuja kwenye hii redio.
No, okay. Nini unachomwambia mwanao baada ya kumuona?
Nashukuru sana kumuona mwanangu na
Weka maiki karibu tukusikie.
Weka maiki hapa.
nashukuru sana kumuona mwanangu na nimefurahi sana. Na yeye Mungu ambariki.
Amina. Nini unachomwambia shangazi yake?
Shangazi yake namshukuru sana. Mungu ambariki, ampe maisha mema.
Amina.
Amina. Haya. Shamila, jikaze kidogo tukusikie na sisi, maana tuna hamu na sisi ya kukusikia unalolizungumza baada ya kumuona mama.
Mama. Maana ulikuwa humjui ndio unamjua leo.
Jikaze, jikaze hivyo hivyo tukusikie japo kidogo, na sisi tuna hamu ya kukusikia. Wewe ulikuwa na hamu ya kumuona mama, tumekutafutia haya, na sisi tuna hamu ya kukusikia.
Mimi nashukuru Clouds na Mungu pia.
Amina.
Nashukuru nimemwona mama yangu. Na nashukuru upande wa kwa babangu hajanitelekeza, amenipenda sana.
Ndio.
Mimi nampenda tu mama yangu hivyo hivyo tu.
Kipi unachomwambia mama? Neno lako la kwanza kumwambia baada ya kukutana naye. Weka maiki karibu hapa.
Nimemuona tu nashukuru.
Ni neno lako la kwanza kumwambia.
Nampenda tu, namshukuru Mungu nimemuona.
Haya, mpe kabisa.
Kwa kweli unampenda na ndio maana umemtafuta.
Haya, mpe maisha yako mama kwa sasa, Shamila.
Kama umeolewa, umeachika na mume, una.
Mimi nilikuwa naye ila tumeachana na watoto watatu.
Umeona maneno? Mashallah.
Mashallah. Okay. Kuna ndugu yoyote umeambatana naye amekuja hapa?
Hapana, shangazi
Hamna.
Zaidi ya shangazi.
yangu.
Ni shangazi tu.
Ndio.
Okay. Shangazi, hongera sana. Lolote sasa la mwisho shangazi la kuzungumza, nikijiandaa kukupa zawadi yako.
Asante. Asante sana.
Mimi nina zawadi kwa mashangazi leo.
Leo mashangazi.
Naomba zawadi ya shangazi.
Nashukuru.
Mashangazi leo ndo habari ya mjini. Neno lako la mwisho shangazi. Huna?
Neno langu la mwisho, tunamshukuru Mungu maana mtoto alikuwa analalamika.
Ndio.
Umri huu niliofikia nitamtafuta tu mama nimjue.
Sawa.
Lakini kwa umri huu sio wa kunilea, labda mimi nimlee. Hivyo basi. Namshukuru Clouds, nashukuru na fadhila zilizopatikana zote. Nashukuru Mungu kwa kweli. Maana alikuwa analalamika sana. Nataka tu nimjue mama yangu basi.
Okay, sawa. Naomba mumpe maiki mama. Swali hili ni muhimu kwa sababu maisha pia yanaendelea na kuna kina mama wengine huko hivi tunavyozungumza watoto wao hawapo. Yanayotokea hapa pia yanakuwa ni elimu kwa wazazi wengine. Story inasema ulikuwa unapajua ambapo ulipoondoka ukamwacha Shamira. Hatuhitaji story nyingi, nahitaji tu kufahamu. Ulifanya jitihada pengine za kurudi kule, labda ukapotea nyumba.
Sikufanya jitihada yoyote kwa sababu nilikuwa sipafahamu, ila nilifanya jitihada ya kutangaza kwenye maredio.
Pale ulipomwacha, shangazi anasema ulikuwa unapajua.
Nilikuwa napajua pale nilipokuwa nakaa, ila njia.
Okay. Kwa hiyo kufika tena pale ulikuwa huwezi. Basi sawa, inatutosha. Shangazi, naomba nikupe zawadi hii hapa.
Be. Asante.
Lakini narudia tena, nawapa zawadi hii mashangazi nikiwa natoa message na ujumbe. Kwenye leo tena tunapata story nyingi sana, ukatili wa watoto wanaofanyiwa baada ya wazazi kutengana. Mtoto akishalelewa na shangazi, mama mdogo, mjomba, nani, mama mkubwa, watoto wanakuwa wanapitia maisha magumu sana. Kwa hiyo ukipata shangazi alolea mtoto mpaka mtoto anasema namshukuru shangazi yangu mpaka leo hii, ujue shangazi anastahili pongezi.
Mashangazi mlokuwa huko, kama mnalea watoto, waleeni watoto kwa upendo. Changamoto za wazazi wao watoto haziwahusu
kabisa. Shangazi, hongera sana.
Haya, na mimi nashukuru. Nashukuru sana. Nashukuru Klausi. Kuna mfadhili aliyejitokeza kwenye zoezi hili pia. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu amjalie, amuongezee maisha mema.
Amina.
Na mzidi na hiki kikundi, maana watoto wengi wanateseka.
Kabisa.
Watoto wengi wananyanyasika, wanatelekezwa.
Wanatelekezwa, yes.
Hata hivyo nashukuru kutuachia. Yeye angeenda kumtelekeza huko tungempatia wapi?
Ni kweli.
Nashukuru sana.
Sawa. Sasa Feru, mama shangazi, japokuwa sisi leo tena tunatamani tutambikie, msituone hivi.
Haya, shangazi.
Tuna mengi.
Shangazi usiondoke hivi hivi, tutambikie bwana, eh?
Tuna mengi.
Hebu nitambikie kabla sijanyanyuka kukutana na Gea na Josemara.
Kweli.
Shangazi mtu wapi?
Msambaa.
Mimi ni Msambaa.
Msambaa. We.
Msambaa wa Mshoto.
Mama shangazi njoo, shangazi njoo tambike pale.
Ndio maana yake Ucheze mdumange kidogo shangazi.
Mama. Shangazi cheza mdumange kidogo tukuone, tufundishe kucheza mdumange. Shamila inuka.
Shamila inuka ucheze mdumange na shangazi.
Mama wewe mtu wapi?
Kilimanjaro.
Kilimanjaro. Haya. Dumange hilo. Tungependa kuwakaribisha wamama waliokutana leo pamoja na watoto zao hapa. Tunaomba wote mje kwenye stage. Wamama pamoja na watoto zao.
Mama Boke.
Sio kama mtacheza mdumange.
Mama Boke, Mama Waziri, Mama nani?
Mama Emilia.
Karibuni tucheze mdumange na nyingine zote zitaambatana huko huko. Hapo Feru lazima utuchanganye hapo. Tuko wengi wote. Wakina mama. Na mimi ndo ninapogawa zawadi zangu kwa wakina mama ambao nilikuwa sijawapa.
Wape zawadi wakina mama wengine.
Kina mama wengine. Niwape zawadi kina mama.
Feru abadilishe kina mama burudani.
Twende Feru, nani kama mama?
Kifosi mapema minilale, utaki nikeshe wakati kesho inabidi niende shule. Usiku kifika ulikuwa kifosi mwanao minilale, utaki nikeshe wakati kesho inabidi niende shule. Mama, uligombana na majirani sababu mimi kunitetea, hata kama kosa nafanya mimi, cha kukulipa mimi sioni hapa duniani, na kuombea uishi miaka mingi we mami. Nafurahia, najivunia uwepo wako we kwenye dunia, na kuombea miaka mia uishi nisijepotea njia, na nafurahia, najivunia uwepo wako we kwenye dunia, na kuombea miaka mia uishi nisijepotea njia. Mama
Kama sabu alonipa baba yako, miezi 9 umekaa tumboni mwangu, furaha yangu kukuona machoni mwangu, kila kukicha, kila kukicha namuomba Mungu, kila kukicha, kila kukicha akulinde mwanangu.
Mama, naogopa kupotea mama, naogopa nisije kukosa naogopa kupotea mama.
Sana kwa kuwa nasi tangu saa 4 mpaka sasa hivi saa 7 mchana.
Ndio.
Lakini naambiwa kwamba endelea kufuatilia Clouds TV kama ulikuwa umepitwa kwa siku ya leo, basi ratiba itatoka, utaweza kuangalia marudio yatafanyika lini. Kwa hiyo endelea kufuatilia Clouds TV. Msimu wa Mama ni Mama, msimu wa 7 leo hii ndo tumekamilisha, panapo majaliwa mpaka mwakani. Kwa hiyo tumia nafasi hii kumfahamisha mtu ambaye unajua kwa miaka mingi sana amekuwa akimtafuta mama yake mzazi, au mama ambaye kwa miaka mingi amekuwa akimtafuta mtoto wake, mfahamishe kwamba leo tena ya Clouds FM kila mwaka mwezi wa 5, ni mwezi wa 5 tu, kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 31 tunasikiliza stori za familia tofauti tofauti waliopoteana, lakini msingi ni mama pamoja na mtoto wake.
Mtoto. Yeah.
Kwa hiyo mfahamishe mpaka mwakani tena, Mungu akipenda. Lakini vile vile wasikilize leo tena ya Clouds FM, kwa sababu niseme jambo moja, tunapata tabu mno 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 kwenye hichi kipindi ambacho tunatafuta mama. Tunapata tabu kwa wanaotafuta baba, wanatusema, wanatulalamikia, yani imekuwa ni hivyo. Sasa Mtupi nafasi na kwa upendeleo, mambo gani?
Mbona mtupe nafasi? Yeah.
Kwa hiyo huwa haiwi hivyo, ila tulitoa ofa kwa mwaka huu, bonus kwa mwaka huu kwenye siku ya baba duniani, lakini yenyewe itakuwa ni siku moja tu, na pia haitokuwa kusafirisha watu.
Ndio, bonus.
Kwa hiyo itakuwa tunayempata tunampa namba yake, watakutana huko kwa huko.
Wanaelewana ya.
Kwa hiyo watawasiliana wenyewe, watakutana wenyewe, ila tumewapa nafasi, tutawakaribisha.
Itakuwa hatari.
Lini? Fuatilia leo tena ya Clouds FM utaweza kufahamu. Kinachofuata kwa sasa ni lunch. Kwa hiyo tunawakaribisha mle kwa macho kwa hiyo kwamba po mnatufuatilia. Asanteni sana, tukutane tena Jumatatu kwenye leo tena. Mimi ni Husna Abdul Dahu
Mige Habib.
Ge Habibu.
Jamani.
Mimi ni Jose Mara.
Mie.
Wale wanaotafuta mama au mama anayemtafuta mtoto wake, tunaendelea kuzipokea. Karibu kwenye leo tena.
Naitwa Albina Gabrieli, namtafuta mama yangu.
Mama yako mzazi?
Ndio.
Namtafuta mama yangu mzazi.
Namtafuta mama yangu ila kwa jina simjui.
Mimi ni kama mama, nilipotelewa kijana wangu anaitwa Andrea Juma Nyakuringa.
Namtafuta mwanangu anaitwa Aziza Bashiri Asumani.
Baba yako ndo aliwatorosha nyinyi?
Alitorosha kutoka Zanzibar, alikuwa anaishi na mama, akatupeleka Dar es Salaam kwa baba.
Wale wanaotafuta mama au mama anayemtafuta mtoto wake, tunaendelea kuzipokea. Karibu kwenye leo tena.
Naitwa Albina Gabrieli, namtafuta mama yangu.
Mama yako mzazi?
Ndio.
Namtafuta mama yangu mzazi.
Namtafuta mama yangu ila kwa jina simjui.
Mimi ni kama mama, nilipotelewa kijana wangu anaitwa Andrea Juma Nyakuringa.